Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Yo, WaKENYA bana twapendwa. WaKENYA tunapendwa hapa ulimwenguni. Sababu gani? WaKENYA bana, we are hardworking. WaKENYA tuko resilient na WaKENYA tuko educated. Yeah. Ukilinganisha na other countries in Africa, WaKENYA tuko mbele bana. So leo niko na good news about Kenyans, na hii imetokana na new directive kutoka UAE. UAE wamepeana mwongozo mpya kuhusiana na visa. Kama unataka kwenda UAE, United Arab Emirates, kuko na mwongozo ambao utakuwezesha wewe kufika kule bila wasiwasi wowote. Kuko na mpango mpya wa visa on arrival. Yaani ukishafika pale airport UAE, una apply tayari visa na unaenda huko kwa immigration, unachukua mabagi yako unaingia ndani. Naona? Sikiza hii. Wamesema if you are traveling on a Kenyan passport, there is a new policy effective June 25th, 2026. Kenyan nationals holding an ordinary passport and a valid residence permit from the US, UK, European Union, EU, Singapore, Japan, South Korea, Australia, New Zealand ama Canada may qualify for a 14-day or 60-day visa on arrival. Kwa hivyo hizo nchi ambazo nimezitaja, ukiwa uko na valid residence permit kutoka US, UK, European Union, Singapore, Japan, South Korea, Australia, New Zealand and Canada, wewe unaweza enda UAE bila kuapply visa ukiwa katika hiyo nchi ambayo uko. Kwa hivyo unachukua tu mabagi yako na unapanda ndege unaenda. Ukifika hapo uko na hiyo visa on arrival ambayo inaweza kuwa 14 days ama 60 days. Shaona? Kama umeenda labda wewe mwenyewe unataka kwenda tembea tu, wajua kuna wale labda ni tourist, umejisikia tu wacha niende UAE, niende nikatembee. Ama labda we ni content creator, unataka kwenda uka shoot video zako kwa hizo ma Burj Khalifa, hizo ma tallest building in the world. Unaweza chukulia advantage hii opportunity na ukaingia visa on arrival. Lakini sasa pia iko na sheria zake, si ati basi unafikiri ni bure ama ukifika huko tu kuko na mikakati ya hiyo visa on arrival, ambapo wanasema the authority noted that the 14-day visa may be extended once while the holder is in the UAE. Kwa hivyo ukiwa umeapply ile ama unataka ile ya 14 day visa on arrival, unaweza extend. Na wakaendelea wakasema, whereas the 60 day visa issued for a single stay and it is not extendable. Shaskia ile ya 60 days haiwezi kuwa extended, ni hiyo ni hiyo, ikiisha unarudi mtaa. Kwa hiyo wanasema upon the expiry of either visa, holders are required to depart the country. Iwe ni ya 14 day ama hiyo ya 14 day umeongeza siku kidogo, ama iwe ni hiyo ya 60 days, iki expire unatakana Usepe, utoke UAE. An overstay fine of 50 dirham per day will apply to those who remain beyond the permitted period. Kwa hivyo tuseme umekaa pale kwa siku 60, zaidi ya siku 60, kila siku ambayo utakuwa uko pale ama umeongeza utachajiwa 50 dirham. Kwa hivyo kama utakaa siku 5 times 5, 50 times 5, naona. Na akasema the total issuance fee for 14 day visa is 100 dirham. Ukitaka ile visa on arrival ya 14 days utalipa 100 dirham hapo airport, while the total issuance for the 60 day visa is 250 dirham. Ili ya siku 60 itatakikana ulipe 250 dirham. Kwa hivyo multiply by 35, I think rate ni 35, ujue ni how much in Kenya shilling. Kwa hivyo huo ndio mwongozo ambao kama unataka kwenda UAE, unaweza enda, chukua tu mabagi yako, labda unataka kwenda kaa kwa siku kama 60, siku 14. Kuna huo mpangilio ambapo ukifika airport ndio una apply for your visa on arrival. So wamefanya hivi pia ili ku boost tourism yao. Unajua UAE sana sana wametegemea tourism. Wako na vitu vingine ambavyo vina generate income, lakini pia tourism it is one of them. So hii ni njia ya kuboost tourism katika nchi yao. Kwa hivyo hii ni opportunity. Kama unataka tu kwenda UAE for a short period of time, hii ndio opportunity ambayo unaweza ukaitumia. Sawa? Until next time, peace.